Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma assalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu wa Islam na mnaoendelea kuzifuatilia darsa zetu hizi, ama kwa hakika siku ya leo ni siku ambayo tunaitazama Suratul Dhuha, ambayo ni sura yenye aya 11. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaianza sura hii kwa kiapo pale aliposema wadhuha, na hapa kwa mchana, wallaili, na hapa kwa usiku, idha saja, unapotanda. Tulitanguliza huko nyuma kauli ya kwamba Allah pekee ndiye anaweza kuapia kitu chochote, lakini wanadamu wao au viumbe watakiwa waapie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhuha, na hapa kwa mchana, wallaili idha saja, na kwa usiku unapotanda. Ma wadda'aka rabbuka, hakukuacha Mola wako, wama qala, wala hajakukasirikia. Maneno haya anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na utakuta maelezo yote ya sura hii huko chini yanamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya viapo vilivyotangulia. Ma wadda'aka rabbuka, hakukuacha Mola wako, wama qala, wala hajakukasirikia. Walal akhiratu khairul laka, na kwa hakika akhira ni bora kwako, minal ula, kuliko dunia. Walal akhiratu khairul laka, na kwa hakika akhira ni bora kwako, minal ula, kuliko dunia. Ndiyo mambo anayotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu asiitie maungoni moyoni, asiitie moyoni dunia, kwa sababu dunia si bora kama akhira. Ndio maana akasema lau mmoja akasema kwamba lau ingekuwa dunia ina thamani, basi asingeliruzukiwa kafiri. Lau kama dunia kweli ina thamani, kafiri mtu asiyemkubali Allah asingeliruzukiwa. Lakini angalia, anamuasi Mwenyezi Mungu mtu na anaruzukiwa kwa sababu duniani hakuna thamani. Lakini kwenye thamani maisha baadaye watapata watu wachache wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu na walioridhiwa, ndio ambao watanufaika na starehe ya huko tuendako. Walal akhiratu khairul laka, na kwa hakika akhira ni bora kwako, minal ula, kuliko dunia. Wala saufa yu'tika rabbuka, na kwa hakika atakupa Mola wako, fatarda, mpaka uridhike. Wala saufa yu'tika rabbuka, na kwa hakika atakupa Mola wako, fatarda, mpaka uridhike. Alam yajidka yatiman, je, hatujakukuta wewe ni yatima? Faawa. Alam yajidka yatima, je, hakukukuta wewe ni yatima? Faawa, akakupa makazi. Yani Mwenyezi Mungu hajakukuta wewe kuwa ni yatima, faawa, akakupa makazi. Huyu ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anazaliwa babake ameshakufa, tumesoma katika sira. Kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake kashakufa. Kakaa kidogo, mama yake kafariki naye. Alipozaliwa mama yake kafariki, akalelewa na babu yake. Babu yake hakuteseka Mtume, anatoka mikono hii anaingia mikono salama. Kalelewa na babu yake. Babu yake amefariki, kalelewa na nani? Amelelewa na ammi yake Bwana Abu Talib mpaka akakuwa mkubwa, amekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amempa makazi, amempa hifadhi muda wote, pamoja na kukosa baba na mama. Allahu akbar. Wawajadaka dhalan, na akakukuta hujui njia, fahada, akakuongoza. Wawajadaka dhalan, akakuta kwamba hujui njia, si mwenye kujua njia, fahada, akakuongoza. Sio kupotea kama kupotea moja kwa moja kupotea. Wanawachuoni wakaipita, akakukuta wewe si mwenye kujua njia. Mtume anatamani kuabudu, kufanya ibada, kujua haki. Yale matendo yanayofanywa pale na watu wa Maka washirikina yalikuwa hayamridhishi, licha ya kuwa bado hajawa mtume, licha ya kuwa bado hajapewa kitabu cha Qur'an na muongozo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anapambanua akili yake, ulevi haufai, kuwa na haifai, yale matendo ya kuabudia masanamu yote alikuwa anayatoa katika fikra kwamba haya hayafai, yupo wa kuabudiwa, sio haya. Naam, wajadaka dhalan, akakuta si mwenye kujua njia, Fahada, akakuongoza. Wawajadaka ailan, na akakukuta Mwenyezi Mungu ni mhitaji. Wawajadaka ailan, akakukuta wewe ni mhitaji. Faaghna, akakutosheleza. Amekukuta ni fakiri, huna kitu, lakini Mwenyezi Mungu akakupa utajiri, akakutosheleza. Fa amma al-yatima fala taqhar, basi yatima usimuonee. Fa amma al-yatima fala taqhar, basi yatima usimuonee. Wa amma as-sa'ila fala tanhar, na muombaji usimkaribie. Wa amma as-sa'ila, na muombaji, fala tanhar, usimkaribie. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na neema za Mola wako zizungumze. Wa amma bi ni'mati rabbika, na neema za Mola wako, fahadith, zizungumze. Na takuta sura hii inatuelekeza mwongozo mzuri kwamba yatima nafasi yake tuijue, tusimkaribie, tusimuonee, lakini tusimuonee, tumfundishe, tusimuonee, tumjali, tumuenzi. Lakini muombaji anayekuja kuomba usimkaribie, usimkaribie. Yawezekana ni mtihani kwako, kama ambavyo wamejaribiwa watu wakashuka daraja kwa sababu ya kudharau waombaji au kudharau watu kwa muonekano wao. Naam. Na neema za Mola wako usizungumze, uzitathmini na uzione kwamba ni neema, uzijali. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema na kila alichokupa. Wabillahi tawfiq. Wallahu a'lam. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.